Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ajili ya kufahamisha wazee kuwaleta kwenye mahadi yetu ya Al-Ihya Al-Islam. Street ndo kama unavyoiona hiyo ya moja kwa moja hiyo mbele kule. Hakuna mahadi nyingine yoyote isipokuwa hiyo hiyo ya Al-Ihya Al-Islam. Mbele unapita mtaa huo. Hapa una jengo ile hapa limeandikwa Island. Alafu huku pembeni kuna hii TVS. Wanaikaeka pikipiki hapa anauza. Alafu hichi hapa kigo down kama kidogo unapita katikati hapa. Moja kwa moja mbele kule utaikuta mahadi yetu Al-Ihya Al-Islam ipo. Ukitoka zako mjini, mahadi ipo upande wa kulia. Ukitoka zako Amani uwanjani, unaenda zako mjini, mahadi iko upande wa kushoto. Kwa maana hiyo ukishakufika majengo haya hapa, haya majengo ndo alama yako, atakujulisha. Majengo ndo kama haya, namba za simu hizo hapo unaona tumeziweka juu. Ukikwama, ukishakufika majengo haya, majina yake ndo hayo hapo unayaona. Hii hapa TVS, hii hapa hilo jengo la Island. Ukimaliza mwisho tu jengo la Island hapo kwenye watu hao hapa, unachoma kati moja kwa moja ndio utaipata mahadi yetu. La kama umekwama, namba za simu hizi hapa mbele yako zipo, piga utafahamishwa. Hakupotezi hapa, ni rahisi kwa wale ambao wenyeji wa Zanzibar hapa wanapajua. Kwa hivyo tunachoomba tulete watoto wetu kwa ajili ya ilmu, ilmu ambayo itakayomfaa hapa duniani mtoto wako na akhera. Mtoto haikwi ndani, mtoto anapoa elimu. Mahadi yetu muonekano wake ndo huu hapa, na sio muonekano huu, ndo reality. Hii ndo mahadi yenyewe ambayo mwanao atakuja hapa kusoma. Umeona uzuri wake, sehemu za parking ya vyombo vipo, gari inaingia, mlinzi yupo. Mlinzi kawekwa kwa ajili ya kulinda vitu vya wanafunzi, ikiwa chombo, ikiwa kitu chochote, kudhibiti wanafunzi ili wa focus kwenye masomo. Hakuna jambo jingine. Bango letu ndo naliona hilo hapo, Mahadi Al-Ihya Al-Islam, email hiyo hapo, namba za simu hizi hapa unaziona zilizokuweko mbele hapa kwenye screen. Kwa hivyo insha Allah tunaomba wazee waleteni watoto wenu waje kupata ilmu itakayowafaa hapa duniani na akhera insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad.
العظيم.
Kwa jina naitwa Kasim Hemed Seif, ni mwalimu kiongozi katika mahadi yetu hii ya Ihyaul Islam, Mahad Ihyaul Islam. Mahadi yetu inapatikana katika eneo la Amani, katika mtaa wa Sebleni, karibu kabisa na shule ya sekondari ya Sebleni.
Mahad inafundisha vijana wa rika zote, wa kiume na wa kike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakuwa tuna shifti mbili kwa kweli katika mahadi yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna shifti ya asubuhi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 6:30.
Amma ba'd. Ismi Ismail ibn Ali ibn Said.
Muda huu wanaingia vijana wa kike, na muda mwingine ni saa 8 mpaka saa 12:30.
Fi Aman. Ata'allam fil Ma'had al-Ihya al-Islami alladhi yujad fi Aman Sablin. Wa nata'allam fil Ma'had al-Ihya al-Islami fununa mukhtalifa.
Huu ni muda kwa ajili ya vijana wa kiume. Na katika mahadi yetu kuna masomo tofauti tofauti.
The Most Merciful. I'm known as Mariam Muhammad Salim.
Tunasomesha mambo ya lugha, inapatikana lugha ya Kiingereza, inapatikana lugha ya Kiarabu na masomo yote ya dini kama vile fiki, napata Qur'ani, tafsiri Qur'ani na masomo mengine ya dini.
I'm 22 years old. Student of Mahad Ihya Islam. I'm the last year. Are you seeking in depth and meaningful Islamic knowledge? Do you desire to enhance your knowledge of the Hadith, Quran, and other Islamic knowledge?
Tuna walimu wazoefu kwa kweli wa fani tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wazee kuletea vijana wao ili kuja kupata elimu.
أننا درسنا علم الفرائض في النصاب، أليس كذلك؟ الثالث ثانوي والثاني ثانوي والأول ثانوي.
Tunawakaribisha sana wazee na vijana tunaochukua, tunaanzia kuchukua vijana wa umri wa miaka 15 mpaka 35.
إذا اليوم إن شاء الله سندرس حول التركة. ما معنى التركة؟
Kwa hiyo tunakaribisha sana wazee wakati wowote, inshallah tupo, na kwa maelezo zaidi wanaweza kufika katika chuo chetu kama tulivyotangulia kusema hapa, kinapatikana katika maeneo ya Amani, kwa wazee hapa Sebleni, na labda kwa mawasiliano zaidi tunaweza pia hata tukaacha nambari ya simu wakati wote wakatupigia simu ili tukawapa maelekezo zaidi kwa wale ambao watakuwa wameridhishwa na huduma zetu.
ما معنى التركة؟ واحد فلترفع يده. ما معنى التركة؟
Namba ya simu ni 0687 99 47 77. Kwa hiyo tunakaribisha nyote, asanteni sana.
Peace be upon you. First of all, I'd like to thank Allah and enabling me and you to be here today. Secondly, I'd like to thank my dear teacher who gave me this marvelous chance standing in front of you. Also, my fellow students, peace be upon you once again. So today, I want to introduce myself. My name is Muhammad Suleiman Haj. I live at Pangawe. I'm 19 years old. I learn at Mahad al-Ihya Islami. We learn about Islamic religion, and here we have a lot of subjects like Nahu, we call in English grammar, Quran, Fiqh, Sirah, and etc. And here we learn two language, Arabic language and English language. Both are very important for us. So I'm just want to say you are welcome.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ismi Ismail ibn Ali ibn Said. Aishu fi Aman. Ata'allam fi al-Ma'had al-Ihya al-Islami alladhi yujadu fi Aman Seblin. ونتعلم في المعهد الإحياء الإسلامي فنونا مختلفا، منها علوم اللغة العربية والإنجليزية والعقيدة الإسلامية والفقه والأحاديث النبوية. وأنا أرحب بكم جميعا في معهدنا الإحياء الإسلامي لتأخذوا العلم والأخلاق الإسلامية.
The Most Merciful.
أهلا وسهلا، مرحبا بكم.
I'm known as Maria Muhammad Salim. I'm 22 years old. I'm still student of Mahad Ihya Islami. I'm the last year. Are you seeking in-depth and meaningful Islamic knowledge? Do you desire to enhance your knowledge of the Hadith, Quran, and other Islamic knowledge? Mahad Ihya Islamic welcomes you. We are a leading institute dedicated to providing high-quality Islamic education, focusing on the foundation of Islam and good morals. We offer start programs including Arabic language, English language, Sarf, Balagha, Nahaw, and others. We pride ourselves on having knowledgeable and experienced tutors and scholars in their field, and also we provide a peaceful and inspiring learning environment where students can grow spiritually and intellectually. Join us today, experienced tutors, Inclusive experienced tutors, conducive learning environment, research opportunities for students of Islamic studies, and the last student support. We wish you all the best. We welcome Mahad Ihya Islami.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا فاطمة بنت مقام بن خطيب، طالبة من معهد الإحياء الإسلامي الذي يمتد في موطن أمان سبلين زنجبار تنزانيا. فسمي معهد إحياء لإحياء الدين. فمعهدنا جميل في نشر العلوم الإسلامية، حيث يقوم المدرس في معرفة حيث يقوم المدرس بمعرفة مشكلات طلابه دون التدخل على خصائصيات طلابه. فالمعهد ندرس المواد كثيرة كالمواد اللغوية والشرعية. فاللغوية كالنحو والصرف والبلاغة والإنجليزي، فالشرعية كالفقه وأحاديث الأحكام. وفي معهدنا يوجد المدرسون الذين تعمقوا في فنون مختلفة. ونشكر الله بوجودهم في معهدنا هذا، ونشكر الله من إعطائهم بما أعطاهم الله من فضله، هذا من فضل الله يؤتيه من يشاء. فأخيرا نرحب بكم جميعا بالالتحاق في معهدنا هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nasikia أننا درسنا علم الفرائض من قبل، أليس كذلك؟ الثالث ثانوي والثاني ثانوي والأول ثانوي. إذا اليوم إن شاء الله سندرس حول التركة. ما معنى التركة؟ ما معنى التركة؟ واحد فلترفع يدها. ما معنى التركة؟ أول، ما معنى التركة؟ التركة هي ما خلفه المال الذي يتركه من؟ الميت. هذا المال يسمى التركة. ما هي أسباب الميراث؟ كم؟ عددها ثلاثة. ما هي؟ النكاح، الولاء، والنسب. والنسب وليس كذلك. من هم أصحاب النصف؟ الزوج والبنت، بنت الابن، أخت الشقيقة، وأخت الأب. الأب والأم والزوج، كيف نصيب لهؤلاء؟ الأم ترث كم؟ سدس. سدس، ثلث الباقي. لماذا ثلث الباقي؟ مسألة تمريتين. إذا ثلث الباقي، أليس كذلك؟ والزوج نصف، والأب عصبة. أصل المسألة كم؟ أصل المسألة كم؟ عندنا نصف وثلث. أصل المسألة تباين، توافق، تداخل، تباين. إذا نضرب بين 2 و3 كم؟ 6. زوج ترث كم؟ 6. إذا قسمنا باثنين 3، والأم ثلث الباقي. أخذنا 3 من 6، بقي كم؟ بقي 3. الأم ترث ثلث الباقي كم؟ والأب 2. إذا جمعنا نجد كم؟ 6. وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikwambieni kwamba hii mahadi ni mahadi ambayo inojali wanafunzi. Kule umeona wanasoma Qur'ani wanaume, huku kuna wanawake. Tizama ustadi unavyotumika. Ndio maana nikasema leteni wanafunzi watoto wenu wenye miaka 15 mpaka 35 wanapokea hapa mahadi yetu iliyokuweko Amani, mtaa wa Sebleni. Tizama ustadi hawa wanafunzi wanavyosoma Qur'ani vizuri. Tizama kivazi chao kinapendeza kabisa. Ndio ile yudinina alaihinna min jalabibihinna, wanawake wamependeza dressing kabisa. Wanaume kule umeona full kanzu na kofia, wako vizuri kabisa. Kwa hivyo sikilizeni Qur'ani inavyosoma kiufundi, na hawa wamefundishwa Qur'ani hapa hapa kwenye mahadi yetu. Waleteni watoto wenu waje kupata ilmu hapa. Nisikunyimeni uhondo, wasikilizeni nyewe wenyewe Qur'ani inavyosoma kiustadi na kiufundi kabisa, insha Allah.